Tulikuwa tukiyasubiri kwa muda mrefu sana matokeo ya kidato cha sita, na hatimaye matokeo haya yameweza kutoka leo tarehe 7 Julai. Leo tarehe 7 Julai matokeo haya ya kidato cha sita yameweza kutoka kama jinsi ambavyo unavyoona hapa. Sasa namna rahisi ya kuweza kupata matokeo haya, linki ya kuweza kupata matokeo haya nimekuwekea katika description ya video hii. Haya ni matokeo ya kidato cha sita 2025 examination result. Sasa hapo unachotakiwa namna ya kuweza kuangalia, utaangalia leta ya shule yako. Okay. Kama jinsi unavyoona hapa juu kuna click any letter below to filter centered by alphabet. Kwa utachagua center yako kwa alphabet. Kwa mfano labda upo center yako unaotafuta ni B, utabonyeza hapo kwenye B, itaweza kuja shule ambazo zinaanza na herufi B. Zitakuja hapo kama ni hizi shule. Kwa utaangalia shule yako, kwa mfano hii ya Benjamin William Mkapa High School, utabonyeza hapa ili uweze kuona matokeo yake kama jinsi ambavyo unavyoona hapa. Utaweza kuona shule hii kuna division 1 ngapi, division 2, division 3, division 4 ngapi utaweza kuziona. Lakini kama leta yako labda ni leta E, utabonyeza hapa kwenye leta E. Okay. Baada ya kubonyeza leta E zitakuja shule ambazo zinaanza na herufi E. Kwa mfano mimi nitakuja hapa kwenye Edmund Rice Sinon Secondary School. Nikibonyeza hapa nitaweza kuona matokeo haya ya kidato cha sita kwa Edmund Rice Sinon Secondary School. Naweza kuona division 1, division 2, division 3. Kuna division 1 9, division 2 38, division 3 28, division 4 0. Hakuna division 4, hakuna 0. Kwa hiyo shule hii imeperform vizuri kabisa. Shule hii nimeitolea mfano kwa sababu pia ni shule ambayo nimesoma mimi. Okay, kwa ni shule yangu hii. Lakini pia utaangalia shule yako kulingana na alphabet ambayo unaitaka, ambao ina jina la shule yako. Kama ni letter M, utaenda kwenye M hapo. Utaweza kuona shule zote ambazo zina letter M, utaweza kuziona hapo. Shule zote ambazo zina letter M utaweza kuziona hapo. Sasa unachotakiwa wewe ni kuchagua tu shule yako ambayo unataka, au shule ambayo umesoma, au shule ambayo mwanafunzi wako au mtoto wako amesoma. Kwa mfano Makumira Secondary School nitaweza kuifungua hii Makumira Secondary School, utaweza kuiona hapa. Na Division 1 zipo 12, Division 2 23, Division 3 31, Division 4 7 na 0 zipo 3. Utaweza kuona hapo namna hiyo. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni kuclick tu kwenye leta ya shule yako ambao unaitaka au center yako. Haya ni matokeo rasmi ya kidato cha sita ambayo yameweza kutoka siku hii ya leo. Ni matokeo ambayo yameweza kutoka siku ya leo tarehe 7. Sasa kama hujawahi kuona matokeo haya, namna ya kuangalia, link nimekuwekea katika description ya video hii. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia unaweza kujiunga na grupu letu ili uweze kupata matokeo yako, na comment hapo chini kwenye video hii sehemu ya comment section jina la shule yako, nitakupa matokeo yake. Asanteni na karibuni.